Karibu katika kipindi changu Stani na Tiba. Kama ni mgeni na kukumbusha kusubscribe chaneli yangu, kulike na kucomment katika video zangu. Kwa siku ya leo nimeandalia jinsi gani unaweza kuondoa maumivu ya sikio. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya sikio ambayo yanapelekea wanashindwa kufanya vyema shughuli zao. Basi kupitia kipindi hiki cha leo na kuhakikishia kwamba tatizo hilo la maumivu ya sikio naenda kulimaliza kabisa. Kupitia vitunguu maji na tangawizi, basi unaweza kuondoa maumivu ambayo yanapatikana katika sikio lako. Kitu ambacho utakachokifanya, utachukua kitunguu maji, utakikata kiasi kama hivi. Utakata kitunguu maji. Ushakata kitunguu maji chako, basi utakiponda ponda. Utahakikisha kabisa kimepondeka vizuri. Then utachukua vijiko viwili vya maji au vitatu vya maji, utachanganya katika kitunguu maji hicho ambacho umekiponda ponda. Ukishachanganya utachanganya vizuri na utaanza kutumia kwa kunyunyizia matone mawili au matatu katika sikio lako. Tukija upande wa pili kwenye tangawizi, basi unatakiwa pia uwe na tangawizi. Tangawizi utaiosha vizuri, utaipambuta manani yake, maganda ganda yake haya. Ukishafanya hivyo utaiponda ponda na unataka upate juisi ya tangawizi. Ukishapata juisi ya tangawizi na yenyewe utatumia hivyo hivyo matone mawili au matatu kunyunyizia katika sikio ambalo unaona kabisa lina maumivu. Utafanya hivyo ndani ya wiki moja, asubuhi na jioni. Ndani ya muda mfupi tu utaanza kuona mabadiliko, maumivu katika sikio yatapungua na baadaye yataisha kabisa. Na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yangu Stan na Tiba, kulike na kucomment katika video zangu.